Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Peter Stanislaus Manyama, mkurugenzi wa taasisi ya Rafiki Watoto. Leo tuko hapa AIC Makongolo kwa sababu tunalo jambo letu kama wadau wa watoto. Tuko pamoja na MCAN. MCAN Network inajumuisha watoto wote ambao kwenye jiji la Mwanza, na sisi ukiwa wadau wa watoto kama Rafiki Watoto tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea na watoto. Tuna zaidi ya watoto wa makanisa kama 8 hivi tuko pamoja. Nia yetu ni kwamba Krismasi na mtoto. Krismasi na mtoto. Tunamfundisha mtoto maana ya Krismasi. Kwa nini Krismasi? Tunasema Yusufu alikuwa na mambo mengi sana kuhusu mtoto kuzaliwa Yesu. Na Yusufu ndiye alikuwa na tahadhari kubwa sana kwa sababu ndiye alikuwa amepewa jukumu la kuchunga usalama wa Yesu. Kwa Yusufu alikuwa na majukumu mengi. Ndio tunasema baba ana majukumu mengi kwa ajili ya Krismasi. Hapa tulipo sasa, mababa wanafikiria sana namna ya Krismasi itaishaje, mama atapataje nguo, watoto watapataje nguo, watakulaje ubwabwa au wali. Kwa tumekuja hapa kama sisi kuhamasisha wababa wenzetu kwamba wasiogope, kama Yusufu alivyokuwa anataka kuogopa kumchukua Mariamu, kwamba sasa inakuwaje, wasiogope, waendelee kuwa na majukumu, wasimame kama mababa, wasimame kama wenye familia, kuhakikisha familia inakuwa salama. Hata baada ya sikukuu maisha yanaendelea. Wajiandae pia kwa ajili ya Januari kulipa ada za shule, maandalizi ya watoto. Wasiogope akina baba, wasio na tahadhari yoyote. Mungu yuko pamoja na sisi. Asante sana.
Mbele yako umesema, mbele yako kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Asante Bwana kwa sababu umeinua vijana na watoto mahala hapa, wako hapa kukushukuru Bwana, wako hapa kusema matendo makuu yako unayotenda. Tunakushukuru kwa sababu ni Mungu wa vizazi, kizazi hata kizazi, na leo tuko katika kizazi hiki Bwana, bado unajiinua. Tazama watoto hawa wamesimama kuhubiri. Bwana Roho Mtakatifu, ingia ndani ya mioyo ya watoto hawa watuhubiri. Huu ujumbe ukae ndani ya maisha yetu milele hata milele, kwa utukufu wa jina lako, amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Hala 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 hala, piga makofi mengi.
Napenda tukasome maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 20 hadi wa 21. Neno la Bwana linasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuko wanao mbele zako kwa ajili ya kuweza kusikia maandiko yako matakatifu. Ni nini Mungu unasema kwa siku ya leo kwa ajili ya watoto wako Mungu wa mbinguni? Kazidi kuwa pamoja nasi, kaleta usikivu katika ibada hii kwa jina la Yesu, amina. Kwa siku ya leo napenda tukajifunze neno moja linalosema thamani ya mtoto ni kielelezo chema cha wokovu. Thamani ya mtoto ni kielelezo chema cha wokovu, kwa kuwa ni lazima Mungu atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto katika kanisa la leo ni wa muhimu sana, kwa sababu yeye ndiye anayetegemewa kuja kuwa kiongozi wa kesho. Kwa sababu sisi watoto wadogo tunapokuwa tukijifunza neno la Mungu, tunaliweka katika mioyo yetu na kulifanyia kazi. Baadaye tunakuja kuwa maaskofu, tunakuja kuwa wachungaji, tunakuja kuwa watu wakubwa sana katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Atanasi Emmanuel, natokea AIC Makongolo, Mbinguni nyumba.
Jamani, mnaiona? Ni nyumba au ni bahari? Au ni mtumbwi? Ni baiskeli ya gia? Ni nyumba? Haya, pigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Givarin Shadrack. Nimetokea kanisa la Busenge AIC Busenge. Miguuni kanisa.
Haya, mmeangalia hiyo? Jamani, kanisa kweli hilo? Ni kanisa lipi? La Makongolo. AIC. Ni kweli? Haya, mpigie makofi mengi kanisa la